Barabara hii ikiendelea kukaa hivi, thamani ya ardhi maeneo haya inashuka. Watu hawawezi kufanya uwekezaji hapa. Mvua zikinyesha maji yanatwama na kunakuwa na mafuriko hapa. Lakini barabara hii inahudumia watu wengi kuwapeleka kwenye shughuli zao za kila siku. Inahudumia watu wengi kufata huduma za kijamii ikiwemo maeneo ya hospitali zetu kubwa kubwa ambazo ziko uelekeo wa barabara hii inakopita. Si tu kwa Wanailala, barabara hii hata watu wa Mkuranga ndio shortcut yao kwenda Magufuli Terminal.
Sahihi.
Sasa jambo hili halikubaliki. Mkandarasi yuko wapi? Sogea. Consultant yuko wapi? Msimamizi. Wewe bwana ndio msimamizi. Wewe ndio msimamizi.
Sogea kwa pale.
Wewe ndio msimamizi.
Ndio mheshimiwa.
Unalipwa fedha kusimamia barabara hii na umeshindwa kusimamia. Mheshimiwa DC, kwa niaba ya waziri wa TAMISEMI na kwa mamlaka ulio nayo ambayo Mheshimiwa Rais amekupa, ninakuelekeza hao watu wa kamati saizi. Hawa sikiliza maelekezo yangu. Wakamate watu hawa waweke ndani, alafu wakupe mpango wa namna watakavyotekeleza barabara hii, na hatutaongeza muda hata sekunde. Mwezi wa 4 ukifika lazima mkabidhi mradi. Unanielewa bwana mkandarasi? Unanielewa msimamizi? Umeelewa? Kama pana vifaa wanatakiwa kuvileta hapa kwa ngazi hii, walete hapa. Kama kuna wataalamu wanatakiwa kuleta hapa kwa ngazi hii, walete hapa. Lakini msiwaachie mpaka vitu hivyo vifike hapa. Wachukulie hatua zaidi.